Hello guys, sijui kama mnaniona vizuri. Ehe, leo nataka kutengeneza juisi ya mandizi. Wale watu wanataka kuongeza weight, unataka kuongeza, maybe umekonda sana, unataka kuongeza weight. Kama kuna mandizi, unaona mandizi hapo nyumbani zimeiva sana hivi, chukua mandizi yako badala ya kutupa. Because sometimes unaweza kosa kukula ikiwa hivi. Chukua mandizi yako utengeneze juisi yako. Hii itakupatia energy hapo hapo. Si mnajua mandizi inakuanga nzuri kwa energy, kupatia mtu energy, alafu itakuongeza weight na utakuwa na weight. Kama unataka kumea matako, hii itakukuza matako sana. Hii kwa kukuza makalio, ndizi ni number 1. Hata ukiona wale wasichana waga wametoka sehemu za mandizi ama wenye wanapenda kukula mandizi, yani wanaichukulia ni kama chakula yao, wanga wako na makalio makubwa. So kama unataka kugain weight, hii ni njia nzuri ya kugain weight, na pia ni juice. Hizi ni tende tama. Kuna vitu nyingi unaweza ukachanganya, hata Quaker unaweza weka Quaker, but mi sitaki kugain weight. In fact naendelea ku lose weight, but haina haja uache mandizi kama hizi utupe, na unaweza tengeneza juice. Juu nikisema ni kukula hatutaweza kukula. So na nikasema wacha niwafunze, cause napatanga message nyingi huko kwa TikTok, watu wananiuliza wanaweza gain weight aje. Unajua kuna watu wanga wa gain weight na kuna watu wana gain weight haraka, lakini mi nasemanga unafaa ku gain weight haraka na ukitaka ku lose u lose haraka. Ukijipata yani weight yako hata ukifanya nini au lose weight haraka, mimi hiyo sioni kama ni vizuri. Unafaa ukitaka, jua ni kitu yenye Mungu ametupatia uwezo tunaweza tukafanya. Hauwezi ukajirefusha, but ukitaka na wala huwezi ukajifanya kuwa mfupi, but ukitaka kunenepa, ukitaka ku lose weight, ukitaka ku gain weight, hiyo ni yako tu, yani hiyo ni sheria, ni nini? Ni uwezo wako, yani we binadamu tuko na hiyo uwezo. So naeka hizo tama zimetosha. Tama mnajua ni nzuri na benefit yake, na mjue guys, kama kuna kitu maybe hamjui, kila tama inakuanga na uzuri wake. Kila tama iko na uzuri wake guys. Kila tama iko na uzuri wake. Tama ni nzuri sana. Hata mama mwenye amezaa anafaa kula tama nzuri, unapona tumbo vizuri, inaongeza maziwa, inakuongeza nguvu, inakutengeneza unakuwa mzuri. Yani kisha hiyo kipindi ya kuzaa ikiisha unakuwa smart sana. Kwa hivyo ndio hii nimemaliza, acha tuiweke kwa blender, tutengeneze, tukunywe. Mi huanga na gain weight na naweza mu gain weight, lakini nashukuru Mungu mu lose weight haraka sana. So guys, wacheni sasa tu blend. Hii ni kitu ya dakika moja. Na ukumbuke kama unajua uko na shida ya sukari, ujue ndizi itakuongeza sukari nyingi kwa mwili. So kama unajua maybe we ni mtu umepatiwa warning na daktari kuhusu kuangalia shida, yani kuangalia sukari yako, daktari ameshakupatia warning anakuambia uangalie diet yako ili usije ukapata ugonjwa wa sukari, ama kama unajua uko na shida ya sukari na kuna zile vitu umeambiwa na daktari kula hii ndio sukari yako isipande, ujue ukikunywa hii juice juu ni ya ndizi, tama haina shida, tama unaweza ukakunywa, lakini hizi ndizi nyingi ukikunywa itakuongeza sukari yako itapanda juu sana. So hata kama utakunywa unaweza ukakunywa kidogo, si ati mtu wa Mtu anakuanga amekatazwa kitu, lakini unaambiwa ukikunywa ukunywe kiasi. Unaona, ukule tu kitu kidogo. So kama unajua uko na shida ya sukari, hii juice utakunywa kidogo. Kama unajua una shida ya sukari, utajibamba. Bismillah. Naona iko sawa guys, na mjue hii ni nzuri pia kwa kuongeza nguvu na hisia za tendo la ndoa. Nzuri sana hii, ukishakunywa hivyo kwa tendo la ndoa iko vizuri kabisa. Juu inakuongeza hizo energy na kuongeza nguvu maradufu guys. So tujibambe leo. Kama Waiguru ako na ndizi zake hapo, amekwambia hazitaki, usitupe. Tengeneza juisi yako ukunywe na wenzako. Kumbuke kushare na wenzako, usikunywe hii juisi yote, ni nyingi sana kwa mtu mmoja, itaongeza sukari na mnajua huku tunakula vitu ziko na glucose nyingi. Kwa hivyo ishage kunywa na wafanyikazi wenzako, kila mtu glass glass, na maisha iendelee na muendelee na kazi. So hii kama unataka kugain weight, kama unataka kumea makalio, hii ni njia moja nzuri sana ya kukuza makalio yako. Kwa hivyo siku njema, msisahau kusubscribe.